Zile neema alizoneemesha Mwenyezi Mungu, unapokaa ukazizingatia, miongoni mwa neema hizo ambazo unazo katika mwili wako, macho yako ni neema, usikivu wako ni neema, kuweza kula kwako chakula ni neema, kwenda msalani kikatoka kwa salama ni neema, ukalala ukaamka ni neema. Uzikizikumbuka neema hizi zitakupa uwezo wa kumkumbuka yule mneemeshaji. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuzikumbuke neema. Tukizikumbuka neema tutamkumbuka aliyetuneemesha kwa kumshukuru. Na imekuja hivyo katika hii Suratul A'rafi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuru ala Allahi, ili muwe karibu na Allah, ili muutambue utukufu wa Allah, ili muzione ihsani za Allah, ili mujue Allah anawafanyia nini. Fadhkuru ala Allahi, zikumbukeni neema za Allah anazowaneemesha. Zikumbukeni neema zake, zitawasogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihangaika mchana kutwa ukapata mapembe, ukirudi jua hiyo ni neema. Kuna mwingine neema hiyo hakuipata, basi wewe useme alhamdulillah. Ukirudi jioni ukarudi na swiha, hukupata ajali mabarabara hayo magari mengi, utasema alhamdulillah, hiyo ni neema. Kwa hivyo kuzikumbuka neema za Allah kutakufikisha kumshukuru mwenye kuneemesha ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo anatuambia fadhkuru ala Allahi, zikumbukeni neema za Mungu ziko nyingi. Ala ni jamu, ala Allahi, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu.